Gari gani?
Bro, wacha, bro, wacha bana.
Gari gani?
Sasa unajua
Gari gani? Mimi
Baba utaongea bwana, utanipea gari ama utanipea? Utanipea gari ama utanipea? Utanipea gari ama utanipea?
Ken.
Utanipea gari ama utanipea?
Ken wewe.
Utaleta gari ama utaleta?
Najua huyu Ken.
Utanipea gari ama utanipea?
Wacha tufuate pole pole bro.
Wacha Ken.
Ken bana, wacha tufuate pole pole bana.
Bana, utanipea gari ama utanipea?
Eh? Hello hello guys, manze, welcome to Msafiree Show guys, kama kawaida mnajua kenye tunafanya guys man. So guys, unajua mnaelewa venye mambo inaenda manze. Na pia unajua guys, kama mtu ni mbaya yenyewe ama kuna makosa, kuna vitu vingine lazima pia tufuatilie tujue hiyo mambo iko namna gani. Yeah. So unajua mnajua Ken alikuwa amenunua gari na hiyo gari sijui ikakuja ikabebwa. Na mimi nikaona hiyo si kitu mzuri, maybe ni kama alikoniwa na mbona kalipa pesa tena gari kakuja kubebwa. So nataka nifuatilie story at least pia yeye apate haki yake, apate hiyo gari ama warudishiwe pesa yao waende walipe mahali walikopa. Yeah, so ndio maana tuko hapa hivi na nimetafuta mtu mwenye alimconnect akaenda kununua gari, so ulinipea namba yake nikampigia na sikumwambia kama mko hapa nyinyi na wewe na mama yako. Yeah, so uko aje?
Niko poa.
Uko poa?
Mm.
Yeah, okay, niko fiti.
Mimi niko fiti kabisa. Yeah.
Aje bro?
Poa poa.
Uko fiti?
Eh, niko fiti kabisa.
So mimi ndio nimekuita manze na najua huko unajua kama wako hapa hivi. So kuna story inaendelea na nataka at least nikuchunguze kidogo ama nikuulize maswali kidogo. Kwanza unaitwa nani?
Eh, mimi naitwa Pablo.
Unaitwa Pablo.
Eh, Pablo hiyo ndio jina ya mtaa, hiyo ndio jina ya area sasa. Eh,
Haya poa. Unajua huyu?
Eh, huyu ni Ken, huyu ni muri wangu.
Poa, huyu ni more wako.
Eh,
Oh. Na unajua mamake?
Hapana.
Mm.
Eh,
Na wewe unajua huyu kijana?
Asimjui.
Eh.
Mm.
Oh. Yeah, so Ken, hebu tuelezee venye hiyo story ya gari ilikuwa, ndio at least venye uliniambia nione kama tunaweza saidiana.
So manze, huyu jamaa ni jamaa wangu. Tumekaa naye for long time na ni best yangu ya kufanya mabiashara ndogo ndogo tu vitu hivi na pale, nikitaka namwambia ananiletea. So vile tulikuwa chini na yeye mahali na yeye tunapiga kasherehe yetu, ndio nikampigia story ya ndai. Akanielezea ati kuna mzee anajua best yake anauza gari. So nilimwambia basi ani connect na huyo mzai. So nilifanya kumtumia yeye do, yeye ndiye anajuana na ule mzai.
So ulitumia hiyo pesa ya gari?
Huyu ndio nilimpea pesa ya gari.
Ulikuwa umeona gari kwanza?
Alinionyesha kwa simu gari. Alafu ni jamaa yangu tumetoka naye mbali.
Lakini si ulipata gari Ken?
So Yes, gari nilipata, lakini sasa hii mambo ya gari ni kwa situation ngumu sana, that's why nimekuja kwako, unaona?
Ken, Aje, lakini si mimi nilikupatia gari.
Wewe Cheki man, cheki man, unajua hiyo pesa nilikuwahi do, unaona?
Si ulituma pesa, si ndio? Si ulituma pesa, si ulituma pesa Ken?
So huyo hiyo gari ilikuja ikavutwa tena.
Haya, sikiza Ken.
Understand?
Haya Ken. Si haya, si ulinipatia pesa? Nikakuonyesha gari ukaipenda, si ndio? Si ulipenda gari?
Mhm.
Haya. Mimi nikaenda nikaongea aje na boss, nikamwambia ndio hii pesa fulani. Acha tuende tuchukue hiyo gari nimletee hiyo ingine ako na balance atakuja kumalizia. Sasa Ken, mimi si nikuletea baka gari nikakupatia ndio hii kifungu.
Gari ulileta, but unajua saa hii hiyo gari ilivutwa.
Ilivutwa.
Unajua?
Ilivutwa na Mimi najua ilivutwa.
Unajua, si ndio? So basi wewe kama badi yangu utanisaidia juu mimi nadai hiyo gari kama ilivutwa, nani alivuta? Juu nikaa unajua mahali iko vile unaongea.
Na ilikuwaje tena mpaka hiyo gari ikafutwa?
Najua pale kwa kampuni mi kazi yangu mi ni kuendea hizi magari hizi. Wale wanashindwa kulipa mi ndo naenda kuzichukua.
So inamaanisha wewe ndio ulichukua tena hiyo gari.
Alafu
Uko sure ni kampuni bro? Wacha kutuchocha bro.
Ni kampuni.
Hiyo si kampuni. Kampuni haiwezi fanya vitu kama hizo.
Unajua kwa kampuni kuna zile vitu yani kuna zile agreements.
But wewe si uliniambia hiyo gari ni ya mtu personal.
Kama hujamaliza kulipa.
Si uliniambia gari ni ya mtu personal.
Huyu jamaa ananikalia mkora juu hiyo gari hata haijachukua muda, gari imefutwa tena. Sasa hiyo gari ni gani sasa hiyo? Kwa huyu jamaa ananikalia mkora.
We Ken, lakini si ulikuwa na gari ama si
No, unasikia we nimekaa mkwako kama mbadi wangu, lakini vile naona, tuwezi agree hapo.
Tu agree kwanza. Tu agree kwanza. Ken, tu agree kwanza. Ken, tu agree.
Relax bwana, relax, usinilete kitu. Mimi kitu nadai saa hii ni gari, unajua mahali gari.
Ukilitaka tukuje juu pia mimi ndakuja juu Ken.
Unajua mahali gari iko.
Hapana.
Usiniite mwizi.
We ngoja.
Ken, usiniite mwizi. Ken, usiniite mwizi.
Kwa nini? Tuelezee vizuri. Kwa nini tena hiyo gari ilifurutwa?
Ken, usiniite mwizi. Ken, usiniite mwizi. Juu mimi nimekuletea baka gari.
Bro, ile kitu
Bro, nataka nielewe hapa hivi.
Ai.
Hiyo gari nani aliendea mwenyewe akaichukua? Ni Ken ama wewe ndio ulimletea gari?
Mimi ndo nilimletea gari.
Na pesa yeye ndiye alikupea ukaenda ukalipa.
Eh. Na tulikuwa na yeye nikimuonyesha aje cha niingia kwa hiyo ofisi nilipe.
Alafu kuna mahali mliandikiana chini.
Yeye alinielezea mambo ya logbook inakaa
Mimi ndio nilienda nikamsainia.
Wewe hakusaini.
Yeye. Yeye hakusaini.
Hiyo kitu mlisaini iko wapi?
Ai, yeye hakusaini. Nilimwambia hizo vitu namtumia kwa email, zinakuja kwa email kwa kampuni yetu. Kwa kampuni yetu zinatumanga kwa email. Lakini juu tulikuwa tunamprocessia gari yake, tukamwambia aje atulie tulie. Bado hujako na pesa yetu bado. Tutaacha pia sisi tumprocessie logbook inakuja. Sasa pia mimi nashtuka ananiambia aje ati gari ilivurutwa. Na pia mimi confirm huyu mjamaa pia hajalipa pesa yote. Sasa mimi
Mlikuwa mmempea muda gani kumalizia hiyo pesa ingine?
Tulikuwa tumemwambia tumempatia 1 month.
Na hiyo 1 month iliisha kweli?
Na hata one month haijaisha na mmekujua gari.
Hata siku hii kuisha.
Si nilienda tu na gari alafu ya jioni navuta.
Sasa hiyo mimi sijui vile sasa vile kulienda. Hiyo ni mambo ya ofisi.
Bro, wacha nikuulize bro.
Mimi sijui.
Wacha
Mimi sijui
Au
kutudanganya bro.
hapo.
kama sijui vile hiyo ofisi hufanya kazi.
Alafu unasema ati wewe ndio unavutanga magari za watu. So that mean wewe ni rafiki yangu na ukachukua gari tena, si ndio?
Ken.
Hawa hakuna kampuni yako.
Ah, ulichukua gari,
Bro, hiyo kampuni inaitwa aje kama unasema uko na kampuni ya
Ken hakuna.
uliniuzia gari
Ken
magari?
ka
We
hakuna.
usinishike man, sawa?
Ken.
We usianze hizo, usianze
Ken.
bro.
hizo.
Wewe ni kama
Ken.
Oya bro, wacha.
Unajua Ken.
Oya.
Itabidi
unajua usinishike.
Oya, weka mawe chini.
uturudishie pesa yetu ama utupee gari.
Tunataka pesa
Kitu
Weka
Najua Ken
moja.
mawe
pia wewe.
sawa.
chini. Weka mawe chini.
Ken najua pia najua pia
Utatupea gari ama utatupea?
Bro,
Ken.
Bana,
Ken, tulia.
Ken.
tunadai gari bwana.
We.
Gari gani Ken?
Si wewe ndio ulivuta hiyo gari.
Huyu jamaa ataekelea
Gari gani? Gari
Bro,
hiyo.
gani?
Itaekelea.
Si wewe ndio ulivuta hiyo gari.
wacha bana.
Gari gani?
Sasa unajua bro,
Ah.
Gari gani?
Man, unajua tunataka hiyo gari.
weka mawe chini. Weka mawe chini.
Ai.
Bro, tulia kwa.
Unajua situation yenye niko saa hii, sawa?
Wewe unataka gari ama unataka pesa? Wewe unataka nini?
Wewe unipatie kitu moja kati ya
Si utulie.
We wacha.
hizo, sawa?
Bro.
Wewe unataka gari ama pesa?
Wacheni basi.
Wacha,
Nipatie kitu moja kati ya hizo,
Mwache,
usimtulie bana.
sawa?
mwache.
Nimemwacha.
Mwache.
Bro.
We, cheki huyu.
Bro, wacha bana.
Tupatie do nini? Unaniambia nini wewe?
Mimi utupe gari ama utupe pesa.
Either utupee gari ama utupee pesa.
Wewe unataka pesa ama unataka gari?
Ama utuonyeshe huyo, sijui ni kampuni, sijui ni nini, utuonyeshe.
Unataka nini? Ai, mimi hakuna pesa nawapea.
Bro,
Cheki wewe man.
Si ulikuwa kwa kampuni, enda utafute kwa hiyo kampuni. Sawa? Hakuna haja tusumbuane hapa.
Umeanza kuongea vibaya tena.
Hakuna haja tusumbuane.
Hapana.
Ama mnataka niende?
Bro, tulia.
Uende kwa nini?
Bro.
Ama unataka niende?
Ngoja, unajua kitu tunafuata utaratibu, sawa? Nataka nikuulize swali, si ndio?
Eh.
Wewe unafanya kazi kwa kampuni ya magari ama ni unatudanganya? Hiyo kampuni inaitwa aje kama unafanya kazi kwa kampuni ya magari?
Ah, bwana mimi nafanya ka general.
Eh?
Ka general, hujui hiyo?
Sijui hiyo.
Aka hujui hiyo wewe basi ni mgeni Nairobi.
Iko wapi?
Iko wapi hiyo?
Ai, iko CBD, yani Nairobi CBD. Eh?
Bro, wewe wacha kutupima. Sasa kifanya hivi, tuambie mtu mwenyewe mwenye hiyo gari.
Hai. Nyinyi mkitaka kwenda kujua mtu nyako hiyo kampuni. Ai, mimi mtafute masaa ingine. Mimi siwezi patia huyo
Sasa
Msafiri, unajua vile
pesa.
Ken na
Haya ni
huyu jamaa
wewe.
sawa.
Mimi siwezi
Sasa Ken, sasa hii
anaongea maybe ya
mpea.
huyu ni nani na yeye?
goodwill, unaona?
Bro, wewe Ken unapewa aje gari bila hata logbook?
Mimi siwezi mpea.
Hapa hata hakuna mahali
Huyu ni mshamba
Hata kuandika.
umesign.
amekuja juzi Nairobi.
Si ni best yako bro, si ni best yako.
Hizi vitu zinafunzwa. Ai, kama unagongewa unagongewa.
Si ni best yako.
Hapo ishaenda ishaenda.
Ah, lazima tumkaribisha.
Mtu huwezi fanyia rafiki yako hivyo.
Ai, ishaenda ishaenda.
Either utuonyeshe kampuni ama utuonyeshe gari.
Mwenye hiyo gari ni nani?
Ai, kampuni.
Si ilikuwa kapaso, si ndio? Si ilikuwa paso ndogo. Mwenye hiyo gari ni nani?
Eh. Ai. Yeye akitaka pesa, yeye anataka, yeye anasema anataka gari ama anataka nini?
Ama turudishie gari, urudishe hiyo gari ama pesa. Hiyo ndio tunataka.
Ai.
Ama utuonyeshe huyu mtu mwenye.
Ai, maybe mimi
Robo utaongea bwana, utanipea gari ama utanipea?
Ai bro.
huyu
Ai
Utanipea gari ama
huyu
bro.
utanipea? Utanipea gari ama utanipea gari?
We, wacha Ken, Ken wachana na huyu jamaa.
Ken.
Utanipea gari ama utanipea?
Ken bana. Ah, Ken wewe.
Utaleta gari ama utaleta?
Ken wachana na huyu jamaa.
najua huyu Ken.
Utanipea gari ama utanipea?
Wacha tufuate pole pole.
Ken wacha, wacha,
Najua
Wacha tufuate pole
wachana na
huyu Ken.
pole bro.
huyu jamaa. Wacha, wacha Ken.
Ken bana, wacha tufuate pole pole bana.
Bana, utanipea gari ama utanipea?
Utampiga huyu.
Eh? Bro, wacha tufuate pole pole Ken.
Utampiga huyu.
Unajua huyu jamaa anaongea ni kama jielewi.
Huyu jamaa.
Eh?
Ah, wacha Ken.
Sasa hivi ndio best ulikuwa unaniambia tu ni
Huyu jamaa wenu huyu.
Lakini na wewe hujui kuangalia wakora.
best yako.
Sasa huyu ni nani, mlitoana wapi kwanza?
Hebu mwambie tena.
Ha? Huyu ni nani sasa?
Mwambie angalia wakora, jua wakora.
Hivyo ndio vile unaongea, si ndio?
Hai.
Bro,
Jua wakora hii Nairobi.
Na wewe kama ni rafiki yake, si upeleke tu vizuri vizuri apate gari, either gari yake ama tupate.
mbona unafanya hivyo?
Akuje vizuri ndo tumsaidie, lakini
Sasa vizuri ni aje?
Sasa unakuja kwako kama best yako unaongea vitu unaongea.
akikuja hivyo, ai, mtu akujangi hivyo.
Bro, unataka tukufanyie kitu mbaya bro ama?
Ai, mimi hakuna kitu mnaweza nifanyia.
Mbona uko na kiburi?
Mimi ni mgeni, nyinyi ni wageni Nairobi na mimi ndo kusema.
Hai.
Sawa.
Oh.
Eh, ikuwe hivyo.
So uweze tute.
So tuone vile utatulipa hiyo gari, si ndio?
Ai, hiyo gari mimi sina.
Si wenyewe tujipange.
Eh?
Sina hiyo pesa.
Na si wewe ndio ulipewa pesa?
Ndawapeleka, nimwambie ndawapeleka kwa huyo mtu. Sawa, kama ndo mnataka.
Tupe namba yake.
Ah.
Nipe namba ya huyo mtu. Mwenye gari. Eh?
Weka, hata nikuwekee hiyo namba hapa.
Au usitupe namba ya uongo.
Tupe namba ya huyo mtu mwenye gari. Ni gani?
Haya. Ndio hii hapa hii.
Ya, ni
Eh.
Sasa Ken, hawa ndio marafiki uko na wao.
Sasa huyu ni rafiki wa aina gani?
Mimi nadhani ni mjamaa mzuri, lakini sasa amegeuka kuwa mtu mbaya.
Mjamaa mzuri, mtu mwenye anakukoni. Huyu ni rafiki kweli? Ah.
Alafu unaongea vibaya brother. Na vile tumetoka na mbali, si ndio?
Ken.
Unaongea vibaya.
Kwani tumefanya biashara ngapi?
Na mbona sasa hivi unaniita fala?
Kwani tumefanya biashara ngapi?
Hadi mimi ndo nakusave Nairobi alafu unaongea tulikuja
Bro.
Kwani tumefanya biashara ngapi?
Nairobi kitambo, si ndio?
Oh, wewe ndio ulimsave Nairobi?
Huyu jamaa saa zingine anakuja kwangu kama hana kitu vinamwai. Sasa unasikia vile anaongea.
Wewe umekuja hapa Nairobi juzi.
Sasa hawa ndio marafiki uko na wao wakora. Huyu ni con man.
Hao ndio wamekuja juzi hawa.
Sasa unajua huyo mtu siwezi enda kumtafuta yeye mwenyewe, pia la wewe lazima ukue hapo.
Ai, kwani mimi kunipigia simu kwani mimi siwezi tokea? Kwani mimi ni mwoga?
Utakuja? Utakuja?
Kwani mimi ni mwoga sisi?
Utakuja na huyo mtu?
Takuja.
Haya. Na sasa wacha tukutume kwake.
Ai.
Enda umwambie arudishie huyu pesa.
Tutajua vile tutajua huko mbele.
Juu hamwezi uzia mtu gari na tena ameona kubeba gari.
Tutajua mambo huko mbele. Tutajua mambo huko mbele kwa ofisi.
Na si ungempeleka saini yeye mwenyewe, mbona wewe ulienda kusaini?
Ai, hizo ni mambo. Kama ni mgeni kwa hii biashara.
So wewe pia ulikuwa na idea ya kuniibia.
Ai. Mimi sikuwa nakuibia. Kwani mimi nilikula mimi?
Mbona ulikuwa unataka
Kwani gari ilikuwa yangu?
Idea ya kukuibia ama amekuibia already?
mimi hakuna mahali uliniambia,
Huyu amekuibia.
Gari ilikuwa yangu.
hakuna mahali uliniambia ati gari inasainiwa.
Kwani gari ilikuwa yangu? Kwani gari ilikuwa yangu?
Uliniambia tu mambo ya logbook ndio itakaa baadaye.
Kwani gari ilikuwa yangu?
Bro, sasa wewe hujuangi hizi maneno.
Unajua hii ni gari ya kwanza nilienda kubuy, unaona?
Ubaya ulinificha, ungeniambia kila kitu.
Jamaa
Hii mambo haingetokea hivi vile iko.
Ai.
Sasa tufanye hivi. Kenya sasa wewe utafanya, enda uambie huyo mwenye hiyo gari. Sawa? Mwambie arudishe pesa ama gari kwa uzuri. Sawa? Eh. Utamwambia ama utamwambia?
Tena tuongee naye tujue.
Si tumjue, enda umwambie. Wacha kiburi bro.
Huyu atamwambia kweli?
huyu jamaa anajua vile anaongea na huyu mzee.
Eh?
Anajua vile atamuongelesha. Yeye aende tu abongeshe na huyu jamaa. Bwana wewe ndio uende uongee na yeye vile ulimpea do.
Wewe ndio unaenda kuongea naye ama ni mimi?
Ama hiyo pesa bro ulipewa, ama hiyo pesa ulipewa ukakula, ukaenda ukaomba hiyo beshte yako gari ukamwambia ndio hii gari, mumdanganya eti ushanunua gari nini, mkampea siku moja akakuja.
Hapana, si nimekupatia namba pia wewe confirm hiyo gari tulinunua.
Nitaenda nimpigie simu mwenyewe niongee sasa.
Enda confirm.
Nitaenda nimpigie.
Na mimi tena nimwambie venye umeniambia sawa sawa.
Inaweza kuwa mnaenda mmepiga deal na yeye. So siwezi kuamini bro.
Ai. Hakuna kitu kama hiyo.
Juu hata naona venye uko na kiburi unasema oh.
Inaweza kuwa ni deal.
Hiyo si
Eh?
You never know.
kiburi.
Inaweza kuwa ni deal.
Hiyo si
Si ndio?
Yeah.
kiburi.
Eh?
Hiyo si kiburi. Hiyo si kiburi.
Eh.
Hiyo si kiburi.
Unasema huyo bosi anaitwa?
Ai, Suleiman.
Eti Suleiman.
Ukikuja kwa ground anaitwa doctor. Sawa.
Huyu ni biashara yako?
Huyu jamaa ni best yangu bana, sikuwa najua anaweza nifanyia hivi.
Hawa ndio mabeshte uko na wao Ken, hawa. Mtu utafuta mabeshte wa kumsaidia si wa kumuibia.
Bro unafanya kazi gani?
Ai, mimi huendesha hapo madinga hapo hivyo.
Mazee, mimi tunakuomba bajaribu kubongesha huyu jamaa arudishe hiyo do. Kuna vile tuko down sana saa hii. Kama wewe ni best yangu nisaidie kwa hii.
Bro
Nadai dai tu hiyo hata sitaki gari sasa. Wanirudishie tu do. Mimi niende ni sort issue zangu. Kuna issue za nyumbani zinanisumbua.
Umeanza kuongea. Sasa umeanza kuongea. Mtu anaongeanga hivyo akiwa chini. Si unarusha rusha mdomo ukipayuka.
Sasa wewe pia umeanza kuchachisha na wewe mimi ni mtu wako, mbona unanichachishia? Mimi ni mtu wako na unanichachishia kwa nini? Na unaelewa situation yenye niko nayo.
Wewe tulia, wewe ngojea hiyo siku ifike. Sawa? Wewe utajua vile tutafanya.
Si tutajua. Mimi mwenyewe nitakutafuta. Lazima hiyo lazima
Tushabonga wewe. Wewe si ni sawa, wewe si pia uko na namba yangu.
mimi nitakutafuta tu. Urudishe hiyo pesa, mrudishe ama mrudishe gari.
Na mjue vile mtakuja pia nyinyi next time.
Aje kwani tunafaa kukuja aje?
Mnafaa mkuje pole pole, mmenikujia aje hivyo na mmeniita hapa. Mnaniita alafu
Kwani tumekukujia aje?
huyu mjamaa ananishikashika mashati aje.
Na nyinyi mnajua huyu jamaa mahali tunaweza mpata juu akienda na apotee mara moja.
Haizi potea. Si nimemwambia mimi si mgeni Nairobi. Mimi si mgeni Nairobi.
Ken, huyu jamaa anaishi wapi?
Unajua mahali anaishi?
Huyu mzee tunapatana tu na yeye kwa base zingine hapa hivyo.
Wamekutoka sasa. Na ni beshte yako. Unapewa pesa, unaona umeweka, wamekutoka. Ha?
Itabidi tu atusaidie sasa. Kama yeye ni best yangu na ukikataa pia tutajua vile tutafanya. Muziki tunataka sasa ni pesa.
But sasa pia wewe bro jiweke vizuri bana. Unaona? Hizi mambo zote zenye unaona madrama zako zote jiweke vizuri. Yaani ukae kalisha chini, Ken muelezee venye maisha inafaa ikuwe.
Hakuna kitu sijaambia Ken.
Sasa umeenda umenunua gari. Wewe unapewa tu gari, unaletewa gari hata hakuna mahali umesainiwa ushachukua.
Sasa huyu jamaa ni mori yangu na namuelewa.
Sasa unamuelewa, hiyo ni busy bro.
Si kitu ya kwanza tumefanya na yeye, unaona?
Hiyo ni busy. Hiyo ni busy.
Si busy ya kwanza tumegonga na huyu mzai. Na hajai ni let down. Sasa hii ndio maybe juu hii ilikuwa pesa mingi.
Pesa inafanya mtu akuleti down.
Eh?
Pesa inaweza fanya mtu akuleti down. Sasa hii ni nini?
Bro, kaa rada bana.
Sikuwa najua kama anaweza ni betray huyu jamaa. Unaona? So nimemwona.
Nataka sasa hiyo pesa tukishughulika irudi, mrudishie wenyewe.
Eh, hivyo ndio tunataka.
Eh?
Hizo aibu zimekuwa mingi. Nataka hiyo pesa in case irudi, tunarudishia wale.
At least sasa mko unajua hakuna mtu mwenye hawezi change. Si ndio?
Eh.
Yeah, bro, try to be a good person bana. Sawa bro?
Wacha tutafute mambo ya hiyo do irudi. Sawa.
Unajua pia ukisaidiwa pia wewe unafaa ujisaidie in a way. Si ndio bro?
Tutaona baadaye. Wacha tutafute hiyo pesa kwanza ikuje. Turudishie hao mama kwanza. Yeah.
Sasa mimi nataka nitakutafuta unipeleke mpaka kwa huyu mtu mwenye hiyo gari, utupeleke hadi huko. It's a deal.
Sawa sawa, it's a deal.
It's a deal.
Eh, it's a deal.
Sawa.